Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu wa Tanzania na wanasisi mwenzangu, kipekee nichukue nafasi hii adhimu kabisa kuwashukuru. Washukuru kwa namna ambavyo mmenipokea kwenye taarifa zangu mbalimbali ambazo nilikuwa ninazitoa kwa mustakabali mzima wa mambo na mnijili wa mambo yanaendelea katika nchi yetu, hasa katika swala zima la corona. Nilitoa taarifa ya kwanza inahusiana na virusi vya corona vya COVID-19. Tumezungumzia namna ambavyo mashirika yanavyohusika kwa namna moja au nyingine katika kututia hofu, lakini vile vile kudidimiza uchumi wetu. Lakini vile vile nikaja nikazungumzia taarifa nyingine ya kushuka kwa diplomasia. Niseme na nikiri tu kwamba kwa mujibu nilivyokuwa tunatizama na trending za mitandao yetu ya kijamii mbalimbali, nimeona kwamba mlipokea vyema. Nianze na hotuba ya ndugu Zitto. Ndugu wa Tanzania, kama mnavyofahamu, ndugu Zitto ni mwanasiasa, tunaweza tukasema mwanasiasa mchonganishi, mwanasiasa mzandiki, mwanasiasa asiyekuwa na heshima kwa watu ambao wana nafasi zaidi yake yeye au kubwa zaidi yake yeye. Kwa hiyo niseme tu ni mzushi, kwa sababu alishapata kuzusha uzushi mwingi huko nyuma kama tunavyofahamu. Kwanza alishawahi kuzusha kwamba mdhibiti mkuu wa mahesabu ya serikali aliyekuwa ndugu Profesa Assad kwamba alitekwa, lakini kwa kipekee kabisa Profesa Assad alitoka na akakanusha taarifa hizo. Lakini pia ashaleta uzushi wa kutenguliwa kwa nafasi ya Profesa Mohamed Janabi. Huyu alikuwepo ni profesa pale Muhimbili, kitengo cha Jakaya moyo cha Jakaya, alizusha hivyo. Lakini vile vile kama tunavyofahamu, ndugu Zitto katika uzushi na chuki kwa Tanzania na roho mbaya katika sekta ya elimu kwa watoto wetu wanaokuja, kizazi chetu cha sasa kinachochukukia, aliandika barua, alipambana, alipeleka taarifa kwamba sisi ama Tanzania isipewe mkopo ambao ulikuwa na kusudi zima la kuboresha sekta yetu ya elimu. Na kama mnavyofahamu, sasa hivi serikali ya CCM kwa kipekee kabisa imeamua kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba watoto wote wanasoma, wanapata fursa ya kusoma bure. Sasa katika maboresho hayo na mengine ya kutengeneza mabweni kwa ajili ya kuzuia labda watoto kupata mimba katika maeneo mengine na kadhalika, Zitto kwa jitihada mbalimbali alihakikisha kwamba pesa hizo hazipatikani kwa kujenga hoja kwamba pesa hizo zitakwenda kufanya uchaguzi. Aidha, kama mtakumbuka, alipinga vikali sana ununuzi wa uboreshaji wa shirika letu la ndege ATCL. Alitumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba ATCL haiinuki, haifufuki. Lakini vile vile alitumia maneno mengine mengi kuhakikisha kwamba ATCL vile vile serikali hainunui ndege katika shirika hilo. Maanake moja ya kuboresha shirika la ATCL ni ununuzi wa ndege. Kwa hiyo walikuwa wanataka kuona vile Kenya Airways ilivyokuwa inafanya safari zake hapa zaidi ya 42 kwa wiki, ambapo baadaye tuliteremka kwa kulinda soko letu la utalii. Yeye ile alikuwa anasikia raha sana kuona Kenya Airways ya hapa tu jirani yetu inashuka hapa airport yetu inaleta abiria zaidi ya mara 47, 45 kwa wiki. Yeye kwake yeye alikuwa na shida, lakini sisi leo serikali ya CCM chini ya Mheshimiwa Rais kuamua kununua ndege kuiuisha shirika letu, kwake yeye ilikuwa ni mwali, kwake yeye ilikuwepo, kwake si sawa sawa. Sasa mtaona ni wanasiasa wa namna gani. Hii na hii ni ajabu, maana kila kitu ni kupinga, kila kitu yeye ni kupinga. Ni kweli jamani? Kwenye ishu ya sukari, kwenye eneo la sukari, Bwana Zitto anasema kwamba CCM ikifikia time ya uchaguzi basi sukari inaadimika. Angalieni uzani. Kila kitu yeye analeta uchaguzi, kila kitu yeye analeta siasa. Kule kwenye elimu anasema kwamba pesa zile tunaenda kufanya kwenye uchaguzi. Hapa kwenye sukari anasema CCM na serikali yake wanafanya hivyo kipindi hichi ili kupata hela za uchaguzi. Mnaona unafiki wa huyu mtu. Kwa hiyo lazima tuwe makini na huyu mtu.
Ndugu zangu, tuambiane, hili ni taifa limeanza muda mrefu sana, toka dunia iumbwe. Halikuanza kipindi cha kina Zitto. Misingi ya nchi hii imejengwa kwa damu, kwa jasho, kwa mali za watu wetu, kwa uhai. Wapo wazee wetu walipoteza uhai wao kwa sababu ya nchi hii. Wapo watu wetu, tuna watu chungu mzima wapo saa hizi wanafanya kazi nzito kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo asichukulie tu rais kwa sababu tumeruhusu mfumo huu wa kusikilizana, wa kuongoza nchi kwa pamoja, kwa kutumia demokrasia, basi ikawa ndio sababu ya kudharau mifumo, ya kudharau viongozi wetu. Kwa kweli hili halivumiliki. Nchi hii imejengwa muda mrefu sana na wazee wetu, imejengwa kwa jasho, imejengwa kwa damu, imejengwa kwa mali. Kwa hiyo ukiona sasa hivi nchi hii imekuwa na uimara huu leo, tunatembea kifua mbele, tunaongea lugha moja, tunakuwa kama ndugu, si jambo ambalo limeanza na kina Zitto. Kwa hiyo tusiwaruhusu watu ambao wanataka kuharibu mifumo hii. Tusiwaruhusu watu wanataka kuharibu jitihada mbalimbali ambazo wazee wetu, mababu zetu wamezifanya. Kwa hiyo tunaomba sana hili lieleweke. Aidha, kuhusu kadhi ya sukari, yeye anafahamu nakisi ya sukari wakati mwingine inatokeaga kwa sababu gani? Mnakumbuka za kipindi cha mvua nyingi imenyesha katika nchi yetu katika mwaka wa jana mpaka hivi tunavyoendelea, mvua mbalimbali tena zimeshindwa, wakati mwingine imeharibu miundombinu, mashamba hayawezi, na hiyo ni jambo la kawaida kwa mashamba ya miwa. Panapokuwepo na mvua hakuna kilimo kinaweza kuendelea. Sasa hapo unategemea nini? Lazima kutakuwa kuna nakisi ya nani, nakisi ya nani, ya sukari. Lakini wewe unasema kwamba serikali ya CCM ikifika time hii ya uchaguzi sukari inaadimika. Amesahau kwamba Mheshimiwa Rais John Joseph Magufuli ametoa zaidi ya eka 10,000 Bagamoyo kwa ajili ya kampuni ya Azam kuanzisha kiwanda cha sukari. Hivi kama watu walikuwa tunajia au kama hiyo ndio serikali ya CCM mpango wake kutafuta vibali vya namna hiyo, ya nini unatoa ardhi kwa ajili ya kuanzisha shamba la miwa na kuwa na kiwanda cha sukari? Si tungeacha tu, angeacha tu Mheshimiwa Rais kwamba tuendelee ili kuendelea kutoa vibali vya ovyo ovyo na kuagiza sukari. Mnaona jitihada mbalimbali Ruvuma vile vile Mheshimiwa Rais ametoa maeneo ili kupunguza gap ile ambayo tunalo la sukari. Kwa hiyo unamwona kabisa rais wetu anamaanisha anachoongea. Na kama hivyo ndivyo, nyinyi mnaona Mheshimiwa Rais anapofanya review ya mikataba mbalimbali ya madini. Sasa kama ni watu ambao wana mambo ya upigaji na kadhalika na kadhalika, hayo yote ya nini? Kama mtakumbuka wakati anahojiwa na baadhi ya vyombo vya habari katika swala hili la coronavirus, alipata kutamka akasema kwamba rais wetu amechanganyikiwa, rais wetu amekata tamaa katika swala hili la corona. Namna anavyoshughulika anaonekana kwamba amechanganyikiwa na ni mtu amekata tamaa. Nichukue nafasi hii kuviomba vyombo vinavyohusika, mamlaka ya mawasiliano TCRA, vyombo vya ulinzi kwa maana jeshi la polisi kupitia kitengo chake cha cyber crime, inakuwaje rais, amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wa Tanzania, mwenyekiti wa chama tawala taifa, anaambiwa amechanganyikiwa, anaambiwa kwamba amekata tamaa? Hivi kweli ni kauli ambayo inaweza ikakaa mkaivumilia
Rais Magufuli aliitoa ilikuwa ni hotuba ya kulalamika, ilikuwa ni hotuba ya kuzusha vitu ambavyo haviingii akilini kisayansi, na ilikuwa ni hotuba ya mtu ambaye amekata tamaa na amechanganyikiwa na hawezi tena kuongoza vita dhidi ya COVID-19.
mkaiacha hata kuijibu, hata kuja kumuuliza alikuwa anamaanisha nini? Kitu gani tunachoogopa katika hili? Rais wetu anadhalilishwa na vijana wadogo, na ndio maana tukaanza kusema kwamba misingi hii ya nchi imeanza kujengwa muda mrefu. Mnakumbuka tumefanya mambo mengi kulinda usalama wa nchi yetu. Sasa leo imekuwaje mtu anamtukana rais, anamtukana amiri jeshi mkuu, na sisi tunasizama? Tumepata kusema, tumesema inakuwaje rais anatukana kwenye mitandao? Kadri kila siku anatukana yeye na sisi tunawatizama na watu wanaendelea kufanya shughuli zao kama kawaida, hata kuhojiwa. Kweli kauli ya kumwambia kwamba amiri jeshi mkuu amechanganyikiwa, na tunaiacha hiyo kauli hivi hivi na inatapakaa. Ushahidi upo, hakuna jitihada yoyote mlichukua, hakuna hatua yoyote ilichukuliwa kuona kwamba heshima ya Mheshimiwa Rais hii inapatikana.
Wa NEC miongoni mwetu baadhi na wengine wote hawatafurahia na wala hawafurahii kwa mwenendo ya matumizi mabaya ya mitandao inayofanywa na watu kwa kisingizio cha demokrasia, kwa kisingizio cha ugonjwa wa corona. Tunawaomba sana vyombo vinavyohusika wafuatilie kauli hiyo. Sisi kama chama, sisi wengine kama viongozi na kama waneki, haturidhii, hatufurahishwi na ukimya ambao unaendelea wa kumdhalilisha rais wetu, wa kumdhalilisha mwenyekiti wetu, wa kumdhalilisha amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.